Msikilizaji na mfuatiliaji wa St. Gaspar Media katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo Jumatano, juma la 22, kipindi cha kawaida, mwaka B wa Kanisa. Masomo ya leo, somo la kwanza linatoka katika waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Korinto sura ya 3 aya ya kwanza hadi ya 9, na Injili kama ilivyoandikwa na Mtakatifu Luka sura ya 4 aya ya 38 hadi ya 44. Karibu tusikilize Injili. Somo la Injili ilivyoandikwa na mwinjili Luka. Yesu alitoka katika sinagogi akaingia katika nyumba ya Simoni. Naye mkwewe Simoni, mamaye mkewe, alikuwa ameshikwa na homa kali. Wakamwomba kwa ajili yake. Akasimama karibu naye, akaikemea ile homa, ikamwacha. Mara hiyo akaondoka akawatumikia. Na jua lilipokuwa likichwa, wote waliokuwa na wagonjwa wenye maradhi mbalimbali waliwaleta kwake. Akaweka mikono yake juu ya kila mmoja akawaponya. Pepo nao waliwatoka watu wengi, wakipiga kelele na kusema, "Wewe u mwana wa Mungu." Akawakemea asiwaache kunena, kwa sababu walimjua kuwa ndiye Kristo. Hata kulipokucha, alitoka akaenda mahali pasipokuwa na watu. Makutano wakawa wakimtafuta, wakafika kwake, wakataka kumzuia asiondoke kwao. Akawajibu, imenipasa kuihubiri habari njema ya ufalme wa Mungu katika miji mingine pia, maana kwa sababu hiyo nalitumwa. Basi alikuwa akihubiri katika masinagogi ya Galilaya. Neno la Bwana.
Sifa kwako, ee Kristo.
Karibuni tusikilize tafakari ya sehemu hii ya Injili. Ndugu zangu katika Kristo, kwenye sehemu hii ya Injili tuliyoisikia, tunamwona Yesu akiwaponya watu wenye matatizo mbalimbali. Yesu anapowaona watu hawa katika dhiki na matatizo yao, anawahurumia na kuwaponya. Wagonjwa na watu wenye pepo katika jamii ya Kiyahudi walionekana kuwa wameadhibiwa kwa sababu ya maovu yao. Watu wenye magonjwa kama vile ukoma au ulemavu au watu waliosumbuliwa na pepo walitengwa na jamii. Lakini Yesu ambaye amekuja kuwatangazia mateka kufunguliwa, watumwa kuwa na uhuru na vipofu kufunguliwa, anaona unyonge wa watu hawa ambao wako mbali na jamii. Ni watu waliopoteza matumaini katika maisha. Yesu anawahurumia na kuwaponya. Pengine maumivu ya kutengwa na kutothaminiwa na jamii kwa wagonjwa hawa ni makali hata zaidi ya uchungu wa maradhi yenyewe. Yesu anawaponya, anawaweka huru kutoka kwenye uchungu na mahangaiko yao yanayowasumbua moyoni mwao. Ndugu zangu, Yesu ambaye amekuja duniani kuleta habari njema ya wokovu kwa maskini, anatuhurumia na kutusaidia sisi wanadamu katika umaskini wetu wa kimwili na kiroho. Yesu amejawa mapendo na huruma kwa wote wanaomwendea. Yeye ni Mungu anayetuponya na kutufariji katika shida na mahangaiko yetu yote. Kila mara Yesu anatuita, anabisha hodi ndani ya mioyo yetu, akitaka tumpe nafasi mioyoni mwetu ili awe nasi, atufariji, atuponye na zaidi tuwe na muungano naye. Tumpe Yesu nafasi katika maisha yetu, tuifungue mioyo yetu, tuende kwake, kwani huko tutapata furaha na amani. Tukiwa ndani ya Yesu tutakuwa na furaha tele moyoni. Lakini pia sisi kama Wakristo, yaani walioitwa kwa jina la Kristo, watu wake Kristo, Kristo yeye ni mwalimu wetu. Katika sehemu hii ya Injili tunapomwona Yesu akiwaonea watu huruma katika tabu na mahangaiko yao na akiwasaidia, kwetu sisi ni somo. Yesu anatufundisha kuwa na moyo wa huruma na mapendo kwa watu maskini. Yesu kama mwalimu ametuonyesha mfano ili na sisi pia tufanye vivyo hivyo. Dunia ya leo ina tabaka la maskini na tajiri. Maskini kila wakati wanalia kwa sababu ya maradhi, njaa, kunyanyaswa, kudhulumiwa, kufungwa magerezani bila sababu na mambo mengine mengi. Haya yanasababisha maumivu ya kimwili na pia maumivu ya kiroho.
na pia maumivu ndani ya mioyo yao. Wengine wamekata tamaa ya maisha. Sisi kama Wakristo tunapaswa kwenda kuwafariji na kuleta matumaini kwa watu hawa. Mtakatifu Gaspari del Bufalo, mwanzilishi wa shirika la wamisionari wa damu takatifu ya Yesu, anasema, twendeni tujifunze mahangaiko ya watu na kushiriki katika kubeba mizigo yao. Kwa kauli hii aliwahimiza wamisionari kuwa na huruma na msaada kwa maskini wa kimwili na kiroho. Hata sisi ni mwaliko kwetu wa kufungua macho yetu kuona taabu na mahangaiko ya watu, kufungua masikio yetu kusikia vilio vyao na kisha kuchukua hatua ya kushiriki taabu zao kwa kuwasaidia kuzipunguza au kuziondoa shida zao. Kwa kufanya hivyo, tutakuwa tumeweka Ukristo wetu katika uhalisia na tutakuwa tumetekeleza wajibu wetu wa kuihubiri Injili kwa vitendo, Injili ambayo ina nguvu na inafariji kuliko maneno bila matendo. Lakini pia katika Injili hii, baada ya Yesu kuwahurumia na kuwaponya watu, kulipokucha alienda mahali pasipokuwa na watu. Mara kadhaa Yesu alijitenga na watu ili aweze kusali. Yesu alikuwa anapenda kusali katika mazingira yenye utulivu na ukimya. Huko alikaa akasali, akimshukuru Baba aliyemtuma ulimwenguni ili kumkomboa mwanadamu, akimshukuru Baba ambaye amempa uwezo na mamlaka juu ya viumbe vyote. Hapa tunajifunza namna ya kuandaa mazingira yetu ya sala. Katika sala tunahitaji mazingira ya nje yenye utulivu, pia utulivu wa ndani ya mioyo yetu, ili tuweze kuinua mioyo na akili zetu kwa Mungu. Nyakati fulani, kutokana na mazingira, utulivu wa nje unaweza kukosekana, lakini utulivu wa ndani ya mioyo na akili zetu ni wa muhimu sana. Yesu kwa kusali kwake anatukumbusha juu ya umuhimu wa sala. Sisi kama Wakristo tunapaswa kusali ili kuomba neema na baraka za Mungu katika majukumu yetu kama wazazi, watawa na hata wakleri. Kama Yesu ambaye ni Mungu anasali, je, sisi binadamu hatupaswi kusali? Kama Wakristo tunadaiwa kusali kuombea amani duniani, kusali kwa ajili ya roho za marehemu zilizopo toharani, kwa ajili ya wanaodhulumiwa na kukandamizwa. Tusali pia kwa ajili ya kazi za kitume na za uinjilishaji zinazofanywa na kanisa ili zilete matunda ya utakatifu kwa ulimwengu. Tuna wajibu wa kusali kusudi Injili ya Kristo izidi kuenea ulimwenguni. Maovu na maasi yanayoendelea ulimwenguni mengine yanafanywa na watu ambao bado hawajafikiwa na Injili ya Kristo. Hivyo ni lazima tusali kwa ajili ya hilo. Watu walipotaka Yesu aendelee kubaki kwao, anawajibu kwamba anapaswa kuendelea kuihubiri Injili katika miji mingine. Hii ni Injili ambayo aliwaachia mitume ili waendelee kuihubiri, nao mitume wakaihubiri na wakawaachia wafuasi wa Kristo jukumu la kuendelea kuihubiri. Mpaka leo Injili bado inahubiriwa, lakini bado kuna maeneo haijafika. Katika ubatizo tulifanywa kuwa makuhani na manabii ili tuendeleze kazi hii ya kuitakatifuza dunia kwa chachu ya Injili. Ni wajibu wetu kama Wakristo kuchangia katika kazi ya kuieneza Injili kwa hali na mali, kama Kristo alivyojibu kwamba imepasa kuihubiri habari njema ya wokovu katika miji mingine, hata sisi hatupasa kufanya hivyo. Huu ni wito wa kimisionari wa kila mbatizwa. Injili inapozidi kuenea, ndipo wafungwa wengi wa vifungo vya giza wanafunguliwa. Vipofu wengi watauona mwanga wa Injili na Injili itageuza sura ya dunia. Kwa hiyo basi, somo hili na tafakari hii itupe ari na mwaliko mpya wa kuihubiri Injili ya Kristo na kuishi tunu za Injili ili tuweze kupata furaha ya Injili. Na utimilifu wa furaha hiyo ni utakatifu mbinguni, ambao inapaswa kuwa ndio hamu na kiu ya kila Mkristo. Nashukuru kwa kutafakari pamoja nami Injili ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frate Priscus Chua wa shirika la Misionari wa Damu Takatifu ya Yesu kutoka Seminari Kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kola, Morogoro. Itukuzwe damu ya Kristo!
Milele amina.